Tukiendelea mbele ni kwamba tuna habari wetu sehemu tofauti tofauti, na tunakwenda katika taarifa ambayo inafungamana na inaendelea mahakamani, lakini sio hapa Nairobi, lakini mjini Nyeri ambapo kuna kesi inayosikizwa kotini na mwanaharakati mmoja, ambapo spika wa bunge la taifa Justin Muturi, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki na waziri wa ardhi Farida Karoney kuhusu kiasi cha shamba ambacho mtu anaruhusiwa kumiliki. Na niweze kumpa nafasi Martin Munene ili aweze kutueleza mengi ambayo yanatarajiwa kuweza kujadiliwa na uzito wa kesi hiyo na ushahidi wake pia ni upi. Martin Munene, kumekucha, karibu, nieleze hali ikoje mahakamani kwa sasa?
Naam, asante sana, na bila shaka kama unavyoona niko nje ya mahakama ya kaunti ya Nyeri ambapo tunatarajia kwamba hii leo tutaweza kuona kesi hii ambayo iliwasilishwa hapa na mwanaharakati mmoja akisema kwamba bunge la kitaifa linafaa kuwa limetoa sheria ama limeunda sheria ambayo itatoa mwongozo wa jinsi wa Kenya wanaweza miliki mambo ya mashamba. Tunajua kwamba shamba ni moja ya mambo katika nchi hii ambayo inatoa hisia mbalimbali. Watu wengi katika eneo hili la kati na pia katika Kenya nchi nzima kwa jumla, wakiwa sana sana wanafuatilia masuala yanayohusu mashamba. Mwanaharakati huyu Amos Muchiri alikuwa anasema kwamba bunge ama kulingana na katiba, bunge ilikuwa inafaa kwa miezi 18 baada ya katiba mpya kuanza kufanya kazi, basi bunge ilikuwa inafaa kuwa imepitisha sheria ambayo itatoa mwongozo, na hivyo basi alitaka shughuli zote za kuuza, kununua na pia kugawa shamba isite mara moja hadi wakati ambapo sheria ama bunge itapitisha sheria ambayo inatoa mwongozo huu. Na hivyo basi akawataka waziri wa mashamba, akataka pia mwanasheria mkuu na pia spika wa bunge la kitaifa waweze kuwasilisha majibu yao. Na hivyo basi mwanasheria mkuu aliweza kuwasilisha majibu yake kwa kesi hii akisema kwamba la kwanza, akasema kuwa kwa maoni yake yeye haoni ni kama kulikuwa na umuhimu wa kesi hii kuwasilishwa mahakamani, akisema kwamba mwanaharakati huu kwanza angeandikia bunge ya kitaifa aweze kutoa malalamishi yake. Vile vile aliweza kusema kwamba kwa maoni yake anaona kwamba kesi kama hii kama itaruhusiwa basi inaweza kuwa na madhara makubwa sana haswa kwa maswala ya kiuchumi. Kama nilivyosema kwamba ni kwamba katika nchi hii ya Kenya watu wengi wanafuatilia masuala ya shamba, na alikuwa anasema kutoka mwaka wa 2013 ama mwaka wa 2012 alikuwa anasema kwamba biashara yoyote ambayo iliendelea inayohusu mashamba sio halali. Mwanaharakati alisema hivyo. Hivyo basi mwanasheria mkuu alikuwa anasema kwamba itakuwa na hasara kubwa na pia itakuwa na mambo ambayo yatakuwa ni magumu sana kujadiliana, haswa ukizingatia ni mambo ama kutoka mwaka ule hadi sasa mambo ya mashamba imekuwa mengi, watu wamenunua shamba, wengine wamerithi na mambo kama hayo. Hivyo basi hii leo tutaweza tu kusikia wao wakiweza kufika mahakamani na waweze kuzungumza masuala haya, na tutaweza tu kusikiza ili tujue labda mahakama itatoa mwelekeo upi. Na pia niseme kwamba Wizara ya Ardhi na pia Bunge la Kitaifa liliweza kusema linakubaliana na maoni ya mwanasheria mkuu, na vile vile wakasema kwamba bunge ilifanya marekebisho kwa maswala ama kwa sheria inayohusu maswala ya shamba. Hivyo basi wao wanahisi ya kwamba wao wako ama sheria ambayo iko sasa iko sawa, na hivyo basi wanasema mwanaharakati huyu yeye amekosea ama yeye hako sawa, lakini tutangoja tu tuweze kusikia mahakama itasema vipi, na tutakuwa tukifuatilia kesi hili tuweze kujua ama labda bunge italazimika kufanya kikao, labda waweze kukuja ama kutengeneza sheria ambayo itakuwa inatoa mwongozo wa mambo ya umiliki wa ardhi ama kutaendeleaje. Na kutoka kwangu sina la ziada, nikirejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.
Naam, shukrani sana Martin Munene kuweza kutueleza mbivu na mbichi na matarajio na mwelekeo wa kile ambacho kitakuwa kinawekwa mezani mahakamani kuweza kuangaziwa, na bila shaka mambo yakishaanza tutakuwa tunarudi kwako ije utueleze zaidi kabisa, labda wameweza kuafikiana kitu gani kuweza kutafuta njia mwafaka kuweza kutatua swala zima hilo, lakini.